Waandishi wa habari, habari za asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Amani iwe kwenu.
Na iwe kwako pia.
Mimi naitwa Wolfgang Pisa, ni askofu wa jimbo Katoliki la Lindi na pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Nipo hapa kuwawakilisha ndugu zangu maaskofu wa Tanzania. Tulikuwa na mikutano yetu hapa siku mbili, na kumalizia mkutano wetu huu tunaomba tutoe ujumbe mfupi ufuatao kwa taifa letu, hasa tunapojiandaa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa hupatikana kwa uchaguzi huru na wa haki. Maaskofu Katoliki Tanzania huthamini na kuenzi jinsi Watanzania wanavyoshikamana na kutamani kujitawala. Rejea Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuna budi kama viongozi wa kiroho na wa kanisa Katoliki kuungana na Watanzania katika upatikanaji wa viongozi wa serikali za mitaa kupitia uchaguzi huru na wa haki. Serikali za mitaa kwa njia ya uchaguzi. Tanzania ina historia yake juu ya chaguzi za serikali za mitaa. Tangu kuzaliwa kwa taifa letu mwaka 1961, nchi yetu imepitia mifumo mbalimbali ya kuwapata na kuwasimika viongozi wa serikali za mitaa. Tunafahamu fika kuwa serikali kuu inahitaji kuonekana pia katika ngazi za mitaa. Hivyo serikali kuu daima inamwezesha raia katika mitaa, vitongoji na vijiji kuipata serikali halali katika hizo ngazi za chini ambapo makundi yote ya raia yanapatikana na kuwakilishwa. Mahitaji ya kimaendeleo kwa haya makundi yanategemea sana umakini wa kila raia katika kushiriki kupata serikali inayolenga kuyatumikia makundi hayo husika. Serikali za mitaa kwa ustawi wa raia. Serikali huundwa kwa lengo kuu la kuwaletea watu maendeleo walioyabainisha ili kuwa na maisha bora, ambapo kila kundi hudhamiria kuona kuwa utu wa kila mtu unaheshimiwa, kulindwa na kuendelezwa. Serikali za mitaa ndipo mahali pekee ambapo raia kwanza hushiriki kuchangia kupanga mipango ya maendeleo ya nchi kuanzia ngazi ya mtaa hadi taifa. La pili, raia hudai kutekelezewa haki zake na serikali kwa ngazi zote. Ya tatu, raia hupata fursa ya kutathmini utendaji, uwajibikaji na uwazi wa serikali katika kutekeleza majukumu yake kwenye ngazi ya mtaa hadi taifa. Kwa hiyo kwa kweli ni chombo muhimu sana. Ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inampa haki na wajibu kila raia kwa nafsi yake kushiriki katika shughuli za umma ikiwemo uchaguzi. Kwa mujibu wa ibara ya 146 kifungu cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, lengo la serikali za mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi. Maendeleo ya kweli ni ya watu na yanaletwa na watu. Maendeleo ya kweli ni ya watu, yanaletwa na watu. Watu lazima wawe na chanzo Na lengo la maendeleo. Watu ndio wenye mamlaka ya maamuzi ya maendeleo yao. Hili inawezekana tu unapokuwa na viongozi wazuri na waliochaguliwa kwa haki. Kwa hiyo uzuri wa viongozi unapatikana kwamba viongozi hao ni wazuri na wamechaguliwa kwa haki. Ili kuhakikisha kuwa wananchi wanaitumia kikamilifu haki yao ya kuanzisha na kuendesha serikali za mitaa, ni lazima kuwe na mfumo wa wazi, wa haki na unaowajibika katika kusimamia zoezi la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Madhara ya kutokuwa na uchaguzi huru. Kwa hiyo usipokuwa na uchaguzi huru, madhara yake ni makubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakilalamika michakato ya uchaguzi hizi, wakikumbuka yale yanayojitokeza dhidi ya uchaguzi miaka iliyopita. Wananchi wameshuhudia jinsi ambavyo zoezi zima la uandikishaji wapiga kura la mwaka huu 2024 ilivyoendeshwa ovyo, ikiwa ni pamoja na kutokutolewa kwa vitambulisho vya wapiga kura, ikifuatiliwa na upendeleo wa wazi na usio wa kificho uliofanywa na watendaji kwa kuwaengua kwa wingi wagombea wa vyama vya upinzani. Jambo hilo limetia doa kubwa sana taifa letu. Na hata pale kiongozi mwenye dhamana alipoamua kutoa muda zaidi wa kukata rufaa, bado hakuondoa doa hilo kwa uchaguzi wa mwaka huu. Usimamizi wa uchaguzi wa tarehe 27 Novemba 2024. Baraza la Maaskofu Tanzania tunasisitiza kuwa uchaguzi pekee unaoheshimika ni ule unaoendeshwa kwa misingi ya uhuru, haki, uwazi, kutopendelea upande wowote. Uchaguzi unaoheshimu ukuu wa mamlaka ya wananchi juu ya viongozi wao wanaopatikana kwa njia za kura. Tunasisitiza kuwa TAMISEMI ina jukumu kubwa la kufanya na kuhakikisha kuwa zoezi zima la upigaji kura linafuata misingi ya demokrasia na kuwa wale tu walioshinda kihalali ndio wanaopaswa kutangazwa kuwa ni viongozi halali wa maeneo husika. Tunasisitiza tena kwamba wasimamizi wa uchaguzi lazima wasimamie uchaguzi kwa misingi ya haki, wasipendelee chama chochote